Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtu wa Mungu unayetutazama na kutufuatilia mahali popote ulipo, nikukaribishe tuweze kuzungumza mimi na wewe. Uko na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana chini ya huduma ya Mungu yupo hapa. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akinitafakarisha asubuhi ya leo, lakini nikasema acha tutafakari pamoja na tuzungumze pamoja mimi na wewe, na hususa mwanamke mwenzangu. Mwanamke mwenzangu. Nitaanza kwa kutafakarisha kitu ambacho mimi nimetafakarishwa kwenye kile kitabu cha Isaya, kwenye kile kitabu cha Nabii Isaya ile 62 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7, na Mungu nimesema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, ambao hawatanyamaza usiku wala mchana. Tunatafuta hilo neno, nimeweka walinzi. Wakati nikiwa ninatafakari najiuliza, mlinzi ni nani kwani? Mlinzi ni nani? Huyu ambaye amewekwa kama mlinzi ni nani? Wakati nikiendelea kutafakari, unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Wakati nikitafakari nikimtafuta huyu mlinzi ambaye amewekwa kwenye kuta, nikapata huu mstari wa Yeremia 31. Yeremia 31 ule mstari wa 22. Yeremia 31 ule mstari wa 22 anasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo ni nani mlinzi sasa? Kumbe aliyewekwa kama mlinzi ni mwanamke. Na hili jambo limeumbwa, ni jipya, limetengenezwa kwamba ni jambo jipya, lazima mwanamke ndio awe mlinzi. Katika kila kitu mwanamke ndio mlinzi. Alipoweka walinzi, alipoweka Yerusalemu ilipodesainiwa, au nchi yako au familia yako, iliwekewa mlinzi. Na ndio maana hata katika uumbaji alipomuumba mwanaume akamweka, akaona hakuna wa kufanana naye wala wa kumsaidia, akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo huyu msaidizi huyu ndio yupo kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, na ndio maana ni msaidizi na bado ni mlinzi. Kwa hiyo anaposaidia, anasaidia vitu visiharibike. Anayesaidia vitu visiharibike ndio mwangalizi wa hivyo vitu ambavyo amepewa kuvilinda, ambaye amepewa kuhakikisha vinakaa sawa. Huwa tunasema kabisa kwamba hakuna mwanamke, yani hakuna taifa bila mwanamke, hakuna kanisa bila mwanamke, hakuna familia bila mwanamke. Na wanasema ukiona familia iliyojengeka imekaa vizuri, ujue mwanamke aliyoko humo ndani ni mwanamke ambaye anajielewa sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mlinzi na bado ndio msaidizi. Kwa hiyo nikawa ninatafakari, kwa nini sasa kama Mungu ameumba jambo jipya duniani akamfanya mwanamke kuwa ndio mlinzi, na amesema kwenye kitabu cha Isaya sasa ameweka walinzi juu ya kuta zako ee Yerusalemu. Kwa hiyo ni nani ambaye amewekwa kuwa mlinzi wa nchi ya Tanzania? Ni nani ambaye amewekwa kuwa mlinzi juu ya hilo taifa ambalo ulioko wewe unayenitazama? Maana najua unaweza kuwa unanitazama kutoka mataifa mbalimbali na wewe ni mwanamke sasa unanitazama. Simaanishi kwamba mwanaume hatakiwi kufuatilia wala kusikiliza hiki ninachokizungumza, lakini nina pointi sana kwa sababu wakati nikiwa ninatafakari hii mistari kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu ambao hatakiwi kunyamaza usiku wala mchana, nikawa namtafuta huyu mlinzi ni nani? Huyu mlinzi anayezungumzwa hapa ni nani? Ndipo nikapata kwamba okay, kumbe mlinzi huyu anayezungumzwa ni mwanamke. Mwanamke mwenzangu, unajitambua kwamba wewe ni mlinzi? Unajielewa kwamba wewe ni mlinzi? Na unalinda kwa njia gani sasa? Mara zote tunasema mwanamke ni jeshi kubwa. Lakini huwa natamani sana mwanamke ujitambue Kabla ya kukiri huo mstari kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, usiuseme kama unavyotamka hivi kwamba mwanamke ni jeshi kubwa. Pitia mstari kama ulivyo, wanawake watangazao habari njema, watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kumbe si kila mwanamke ni jeshi, ni mpaka yule ambaye anatangaza habari njema, ni mpaka yule aliyesimama kuwa mlinzi, kuwa msaidizi, ndio jeshi. Oh. Mwanamke wewe ni jeshi. Kama wewe ni jeshi umewekwa hapo, kazi ya jeshi ni nini? Kazi ya jeshi ni nini? Unasikia hili jeshi la wananchi, hili ni jeshi la polisi. Kazi yake ni nini? Kulinda usalama wa raia, Kulinda mali za nchi, ndio kazi ya jeshi. Sasa naomba upate kitu ambacho Roho Mtakatifu amechemsha huku ndani mwangu. Kama wewe mlinzi, wewe ambao unasaidia vitu visiharibike, na wewe ndiye mlinzi ambao umeambiwa unyamazi usiku wala mchana mpaka Yerusalemu iwe imara, mpaka Tanzania yangu iwe imara, mpaka hiyo nchi yako Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya, mabara yote yawe imara kupitia wewe. Ndio anasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Wewe mlinzi unatangaza nini? Okay, nizungumzie kwa majira tuliyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Unatangaza nini kama mlinzi? Wewe ambao umewekwa kama mlinzi, wewe jeshi la Bwana ambaye Mungu anakusubiri. Hebu angalia. Angalia na mimi huu mstari. Angalia na mimi Yeremia sura ya 9. Ndipo utanielewa nini nazungumza. Yeremia 9:17 na kuendelea. Yeremia 9:17 anasema Bwana wa majeshi asema hivi. Huyu ni Bwana wa majeshi anasema hivi. Kwa hiyo ni Bwana wa majeshi, anajua jeshi lake. Anasema huyu ni amiri jeshi mkuu. Bwana wetu Yesu Kristo ni amiri jeshi. Mungu wetu ni amiri jeshi. Juu ya amiri jeshi yuko juu, chini kuna majeshi, kuna vikosi ambavyo katika hivyo vikosi ukiwemo wewe mwanamke, ambaye mwanamke atangaza habari njema ni jeshi kubwa. Kwa hiyo wewe jeshi uko chini ya huyu amiri jeshi. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkawatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, wenye ustadi ili waje. Kwa hiyo kumbe si kila mwanamke, ni yule mwenye ustadi, ni yule atangazaye habari njema ndiyo anayetafutwa huyu. Asema na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameiangusha makao yetu. Lakini sikieni neno la Bwana enyi wanawake, sikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja na jirani yake kulia, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, iwakatilie imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walioko nje na vijana katika njia kuu. Na nena, mstari wa 22 anasema, nena Bwana asema hivi, mizoga ya watu imeanguka kama samadi juu ya mashamba, na kama konzi ya ngano nyuma yake avunaye, wala hapana mtu atakaye ikusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikirini mkawaite. Wanatafutwa wanawake wenye ustadi, ambao ni walinzi, ambao ni wajenzi, ambao ni wasaidizi. Hawa wanasaidia vitu visiharibike, ambao walali usiku wala mchana. Na wakati ninatafakarishwa haya, nikawa ninajaribu kusemeshwa huku ndani yangu, wewe ambaye ni mlinzi uliyewekwa kulinda, umewekwa kwenye kuta za nchi, umewekwa kwenye kuta za taifa, umewekwa kwenye kuta za familia, tumebaki kama walinzi kuomba maombi ya umimi.
Tuko kwenye maombi ya umimi kwa nyakati tulizo nazo. Mwanamke, jielewe, jitambue. Hautakiwi kuendelea kuomba maombi ya umimi. Ni kweli hautakiwi kuangalia. Sijasema usijiombee binafsi, usiombee watoto wako, kazi yako, ndoa yako, biashara yako. Usininoti vibaya. Ninachokitafuta, unatakiwa kujua sababu ya wewe kuwepo, sababu ya kwa nini Mungu amekuweka kama mlinzi, kwa nini Mungu amekuweka kama jeshi kubwa, kwa nini Mungu amekufanya kuwa mwanamke mwenye ustadi ili upate kudhihirisha kile ambacho yeye anakitaka. Nini nataka kuzungumza na wewe mwanamke? Inuka. Mwanamke, inuka. Inuka. Usiangalie leo, angalia kesho. Jioji, kesho nini kitatokea baada ya haya tunayoyaona sasa? Nini kitaendelea baada ya hizi hali tunazozipitia? Ni nani atakayekomesha? Ni nani atakayekomesha haya? Ndio maana anasema fikirini, muwaite na wafanye haraka. Amka mwanamke, usiendelee kukaa hapo, usiendelee kukaa kwenye kunung'unika. Uwe na habari njema. Simama, mwanamke ndo mwenye majibu kati ya wanaolia. Wewe ndio mwenye majibu ya machozi walio nayo. Kwa nini? Kwa sababu wewe juu ya amiri jeshi mkuu, Bwana wa majeshi, wewe huko chini yake. Ina maana una taarifa sahihi, wewe ndio una habari sahihi za kwamba hapa nchi inatakiwa kuelekea hivi, mimi ndio natakiwa kusimama hapa kufanya 1 2 3. Lakini kwenye hicho kitabu cha Isaya 59 anasema, yani kusomea mstari wa mwisho kwa sababu ninatamani utafakari zaidi, tamani utafakari zaidi kuliko ambavyo ninaweza kuzungumza mimi. Isaya 59 mstari wa 16 anasema hivi: akaona ya kwamba hapana mtu, akastaajabu, kwa kuwa hapana mtu mwombezi, hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliowaletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Anasema akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu. Kwa nini anapotafuta hakuoni? Na ndio maana anasema fikirini mkawaite. Na maana huwezi kuita mtu ambaye yuko hapo. Huwezi kuita mtu ambaye yuko kwenye mazingira ambayo ulitakiwa kumkuta. Kwa hiyo kumbe hatupo, tuko kwenye mimi, ndoa yangu, mtoto wangu, biashara yangu, afya yangu. Ni kweli viombee sana, sana tena sana, lakini hakikisha unajua kwamba wewe ni mlinzi wa kuta za nchi, ni mlinzi wa kuta za kanisa, ni mlinzi wa kuta za koo na kabila. Ni wewe amekuchagua, amekuweka hapo ili umzalie matunda na matunda yapate kukaa, ili kwamba lolote unalomuomba Baba akupe. Ndio maana ni Bwana wa majeshi, chini yake tuko sisi wanawake waombolezao, sisi ambao ameweka ustadi ndani, wenye habari njema. Anasema waliobeba habari njema ni jeshi kubwa. Inuka mwanamke mwenzangu, inuka, kwa sababu anapotafuta kuzijua habari za nchi ya Tanzania anakusubiri wewe umwambie. Kwa hiyo tusikae kwenye kuendelea kulalamika, kuendelea kuzungumza. Yeye anachotafuta anataka kuona maombi. Ndio maana anasema analipotazama anakumba hakuna, akakosa mtu. Tusikosekane, anapotutafuta tupatikane. Anasema anatafuta mtu miongoni mwao, kati ya hao wanawake wenye ustadi. Simama kwenye nafasi yako kama mlinzi, simama kwenye nafasi yako kama mwanamke mwenye habari njema kwa habari ya taifa la Tanzania, kwa habari ya taifa ulilopo wewe unayenitazama mahali popote ulipo, kwa sababu wewe ndiye mlinzi, na ndio maana Mungu amekuamini katika hii kwamba yeye ni Bwana wa majeshi, sisi tuko chini yake kama wanawake ambao ni jeshi kubwa, kuhakikisha kila kinachokitafuta kukiona kinatokea na kinaonekana katika nchi. Mungu wa mbinguni akubariki. Mwanamke mwenzangu, inuka, usiendelee kukaa hapo. Inuka kwa ajili ya taifa lako, inuka kwa habari ya nchi yako, inuka kwa habari ya uzao wa kiume, inuka kwa sababu tusiangalie haya tunayoyaona sasa. Waza kuhusu kesho, waza kuhusu kesho. Mwanamke ambaye ana akili nzuri hawezi kuwaza kwamba ni kila leo inatosha. Hapana, mwanamke ambaye ana akili njema huwa anajua kwamba nina chakula cha leo, nina chakula cha kunitosha wiki nzima. Anawaza kwamba kesho itakuwaje. Huyo ndio mwanamke anayetafutwa. Kwa hiyo hakikutafuta baba atukute kwenye lindo. Sisi ambao anasema tuache kutangatanga, tukae kwenye lindo kwa habari ya taifa, tukae kwenye lindo kwa habari ya familia, tukae kwenye lindo. Hakituuliza habari za taifa, ambao anasema tusinyamaze usiku wala mchana. Badilika mwanamke, acha kuendelea kubaki kwenye manunguniko na lawama. Jua kwamba Mungu anakuamini. Inuka, simama, asiendelee kutafuta, asione mtu, atukute tukiwa kwenye nafasi tumesimama kama walinzi na kama wajenzi na kama waombolezao ambao wanataka kuona mabadiliko, ambao wanasema Raheli alilia akakataa kufarijika. Usifarijike mpaka uone mabadiliko yametokea. Usifarijike mpaka uone Farao aendelee kukatilia mbali watoto wetu wa kiume. Usifarijike mpaka uone mabinti wanasimama kwenye nafasi.
Wanatoka kwenye kujiuza, wanatoka kwenye kujirahisisha na kuwa wepesi kwamba wanaweza kuuza miili yao wakajipatia kipato. Usifarijike mwanamke mpaka utakapoona nchi imesimama katika haki. Usifarijike mwanamke mpaka utakapokaa Mungu akasema sasa anaona sasa kumekuwa salama, kwa sababu amesema hawatanyamaza usiku wala mchana, na wala hawatamwacha Bwana akae kimya, hawatamwacha akae kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa imara au kuwa salama. Kwa ndivyo ninachokitamani. Mwanamke mwenzangu, inuka, inuka mwanamke, maana wewe ni jeshi kubwa. Usinyamaze usiku wala mchana, na usimwache Bwana akae kimya. Usiangalie leo, angalia kesho, kwamba baada ya haya tunayoyaona nini kinatokea, na je, ni nani alete mabadiliko? Ni mimi na wewe mwanamke mwenzangu. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Zitake nguvu za Bwana kama mwanamke jeshi, ili unaposimama usizofishwe katika hali yoyote, usikubali kwa namna yoyote silaha zako na vitendea kazi vyako, silaha zako za ujenzi, silaha zako za ulinzi, ambao ni maombi yako yasiyokoma, maombi yenye kutikisa moyo wa Mungu yakiwa yamepoa. Inua nguvu yako ya ndani kama mwanamke jeshi, ili kuhakikisha Yerusalemu yetu inakuwa imara, maana kwa ajili ya Sayuni amesema hatanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu atatulia, lakini ni mpaka ambapo wewe usiponyamaza na kusababisha yeye akae kimya kwa utukufu wake. Amen. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana chini ya huduma ya Mungu yuko hapa, na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Bye bye, tutaonana baadaye. Amen.